Ya masaa mawili atakuwaje na nani anamruhusu kuendelea kuwa hivyo, lakini bado haoni umuhimu wa kumwalika yule anayempa uhai aweze kuwa katika maisha yake. Tunao wengi, ni wengi tunaofanya hivyo. Wengi siku zao za kwenda katika kuabudu, kwenda katika sala na hata kwenda kuswali, wengine yaani huko tu, wewe ni muumini jina. Watu ambao tangu awali wameshajiwekea mikakati yao ya kutoshiriki kanisa inatuchosha, kwenda katika ibada za kuabudu zinatuchosha, yaani mambo yale mengine yasiyohusu faida zangu yananichosha. Sasa itokee kwamba wewe ndiwe next on line, sijui kama utaanza kukimbia kifo kama yule aliyeona kifo akaanza kukimbia, na ujue kwamba kifo huwezi kukimbia. Ninataka kusema nini? Katika kujiombea, hebu tathmini maisha yako sana, uyaweke vizuri, ujirekebishe ili umpendeze Mungu, kwa sababu katika kumpendeza Mungu sasa unakuwa umejiondolea ile hofu kwamba ninaweza kufa wakati wowote na nisiwe kwenye mahusiano mema na Mungu. Kumbe ukifa ukiwa kwenye mahusiano mema na Mungu, hakuna chochote cha kupoteza. Ndio maana Mtakatifu Paulo akasema wote waliokufa na wote walio hai wote ni wa Mungu. Kwa hiyo ukifa na wewe ni wa Mungu, basi uko vizuri zaidi, haupotezi chochote. Ukiwa hai na wewe ni wa Mungu, haupotezi chochote, lakini ikiwa kinyume, lazima utapoteza. Siku ya leo tunapomwombea Mama Silvana, tukumbuke pia kujiombea. Tuombe kwamba Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuweza kubadilika na kuishi vyema zaidi aweze kutupa pia nguvu ya kuacha vidhambi fulani vinavyotufanya tusiweze kuishi vyema. Tukizama katika dhambi tunaona maisha yanaenda vizuri na tunajifariji kabisa, bado nina miaka, bado nina siku, bado ninaonekana bado ni mchanga. Kwa hiyo sijui, tusifikiri kwamba ni wazee tu wanaitwa na Mungu. Anaweza kuwa mtoto, anaweza kuwa kijana, anaweza kuwa wa umri wa kati na akawa pia mzee kabisa. Wengine wanazikwa kwa miaka 100 na ngapi, na wengine wanazikwa kwa wiki au siku, hata wengine wanazikwa kwa masaa. Wakishazaliwa hawaendelei kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo yote iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo usijidai sana kwamba wewe unaishi na ukaona maisha yako yako vizuri. Usipoyaweka vizuri, ujue kwamba unaendelea kujiandalia makao yasiyokuwa mazuri pamoja na Mungu. Kwa hiyo siku ya leo tumuombee, tujiombee na tuombee familia. Mara nyingi katika familia kipindi kama hiki wanahitaji faraja zaidi, lakini faraja unayoipeleka pamoja na labda vitu, peleka faraja inayoweza kuwajenga, peleka maneno ambayo yanaweza kuwasaidia kujisikia kwamba wanafarijika. Isitokee kwamba katika kufariji wewe unataka kusimulia na umbea wowote ulionao kichwani au ambao umeusikia popote kwa ajili ya kueleza mambo yasiyofaa. Peleka mambo yanayoweza kuwasaidia kama familia waweze kuwa pamoja, waweze kuishi vyema pamoja na waendelee kuonja umuhimu wa jumuiya kama hii ya waamini wote, ya watu wote, majirani ambao wako pamoja nao. Basi Mungu aendelee kuwaimarisha ili msiba huu kwanza kabisa uweze kutukumbusha maandalizi yetu mema ya maisha ya kila siku, lakini pia utukumbushe Kwamba hata sisi safari yetu ndio hiyo,